Kill you and cut off your head.
and cut off your head.
Unabii. Haleluya Bwana.
Prophecy.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Anatabiri hapa.
This is prophecy.
Leo hii nitakuua.
Today, I will kill you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakuua leo.
I will kill you today.
He knew what he was doing.
Alijua kitu alichokuwa anakifanya.
Alijijua kwamba yeye ni nani.
He knew who he was.
Leo hii, read again Justin please.
Today,
Today, the Lord will conquer you,
Today the Lord will conquer you.
and I will kill you.
And not, alisema nani? Who is going to conquer?
The Lord.
Bwana, the Lord.
The Lord.
Yes.
Yes.
Akusema I am going to conquer you. No, the Lord.
He didn't say mimi nitakuua, alisema ni Bwana.
Ila kwa sababu Bwana yuko ndani mwangu.
But because the Lord is inside me.
The Lord is in me.
Bwana yumo ndani mwangu.
The Lord that is in me atanifanya nikuue wewe.
Bwana aliye ndani mwangu. He will make me able to kill you.
Kumbuka kwamba tunasema kwamba Kristo alikuja avunje kazi za nani?
Remember that we say that Christ came to break the devil's works.
Za Ibilisi. Daudi naye alikuja pale ili auwe nani?
David came also there that he can kill Goliath.
Auwe Goliath. That was the job.
Hiyo ndio ilikuwa kazi.
Maana kila mtu alikuwa anakimbia Goliath.
That's right.
Because everybody was running away from Goliath.
But David was there present.
Ila Daudi alikuwa pale.
Ndugu, soma pale. Soma tena.
Tunasoma siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Siku ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi zimo.
Nchi zima. 47. Let's go to 47. I'm going to read in English. And everyone assembled here will know that the Lord rescue his people, but not with a sword or spear. This is the Lord's battles, and he will give you to us.
Amen.
Leo kila mtu hapa atajua.
Today everybody will know.
Na vita vya Daudi vikageuka vita vya nani?
Ya Bwana.
And David's battle turned to be God's battle.
Vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana alijua kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Because he knew that God is my shepherd. I will lack nothing.
Kumbuka jana tuliongea juu ya majaribu.
That's right.
Remember yesterday we talked about over temptation.
Ukitembea na Yesu ni lazima majaribu yakufanye nini?
If you walk with Jesus,
Ya kufuate.
temptation will follow you.
Lakini nani ambaye atashinda majaribu?
But who will conquer the temptation?
It's Christ himself.
Ni Kristo pekee.
Na sio tu kwa majaribu, lakini hata dhambi ambazo ziko ndani mwako.
And it's not only by temptation, even sins that are inside you.
The Lord will do everything.
Bwana atafanya kila kitu.
Most of us, we are just lazy to go after God.
Wengi wetu tu wazaifu.
Tuko wadhaifu katika kutafuta uso wa Bwana.
We're lazy to seeking the face of God.
Auwe kazi za ibilisi ndani mwetu.
For him to kill the work of the devil inside us.
Hatuendi kwenye maombi, hatuendi kwenye vifungo.
We're not going to prayer. We're not going to fasting.
Na hiyo ndio maana mwili ikingaliki inatuongoza mpaka hivi.
And that's because the body is still leading us until now.
Ila David alikuwa shupavu, alikuwa na ujasiri.
But David was confident. He was determined. He was brave.
Goliath alikuja, David naye akafanya nini?
Goliath came.
Akasogelea naye.
David
Yes.
Akasogelea naye.
also went near Goliath.
You see?
Went forth Goliath.
Goliath was moving ahead and David and I was doing what?
Goliath alikuwa anamsogelea.
Moving ahead.
Daudi naye alikuwa anamsogelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona tamaa inawaka ndani mwako, tamaa inawaka, what are you going to do?
If you see lust, the lust is far inside you.
Fast.
Piga hatua.
Uende kwenye kifungo.
Tamaa inakuja, unafanya kifungo.
Lust come, you fast.
Unaona nguvu za Mungu haziko tena ndani mwangu, unafanya tena kifungo.
The power of God is not inside you. You go to fasting.
This is a battle.
Ni vita.
That's right.
Hii ni vita.
Ni vita, it's
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
a battle.
Amen.
Ibilisi ni mtenda dhambi wa zamani,
That's right.
The devil is the old lion.
na kazi yake ni kutafuta afanye nini?
And his work
Akurarue.
looking to devour you.
Lakini vile vile Kristo ndani mwako iko pale naye kubomoa kazi za nani?
But also Christ inside you. He is there to break the devil's
Kazi za Ibilisi.
That's right, sir.
Haleluya Bwana.
works.
Ndugu yangu, soma 45.
45. Tunasoma. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi.
Kwa jina la Bwana. Let's go to 40, 49.
49.
50.
Daudi akatia
Let's go to 50. 50.
hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe.
Kwa kombeo na nini?
Na jiwe.
Na jiwe.
Akampiga Mfilisti, akamuua.
Akampiga Mfilisti. Okay. Akafanya nini?
Akamuua.
Read English.
Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake.
Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akaitwaa upanga wake, akaufuta.
Okay, what English said there? Go to English. 50.
So David triumphed over the Philistine with only a sling and a stone, for he had no sword.
So David
Then David ran over and pulled Goliath's sword from its sheath.
Ran over pulled Goliath his sword
David used it to kill him.
David used what?
Used it to kill him.
Alitumikisha nini?
Upanga.
Upanga.
Upanga wa Goliath.
Lile jiwe lilimpiga akaanguka chini.
The stone I mean, he fell down.
Pale pale Daudi akakimbia, akakamata mpanga wa nani?
At that moment, David ran to take
Wa Goliath.
Goliath's sword.
Mpanga wake yeye peke.
That's right.
His sword, own sword.
Please give me another translation there. Give me another, please let me have this. I want to read this translation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana my translation said mpanga ndo ambao uliua Goliath.
Yes. Mpanga, inasema mpanga.
Hapo na huko ndo inasema hivyo. Dada yako inasema hivi.
Akatwaa mpanga wake.
Haiko jiwe. Haiko jiwe. Please, we need to be very clear in the doctrine.
Inabidi tuwe makini sana katika mafundisho.
Eh? I don't want to say something that is not in the Bible.
Sitaki niseme kitu ambacho hakiko ndani ya Biblia.
Now, let me read this. In 50 said, okay. So David prevailed over the Philistine with a sling and with a stone, and smote the Philistine and slew him. But there was no sword in the hand of David. Therefore, hapa ni 51. Therefore, David ran and stood up on the Philistine and took his sword and drew it out of the sheath thereof and slew him and cut it off his head. Therewith, and when the Philistines saw the champion was dead, they all flee. Soma tena hapo ndugu, 51.
Tunasoma. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamvua, akamkata kichwa kwa upanga huo.
Akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa mpanga wake,
Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, Amekufa, wakakimbia.
Wafilisti shujaa wao amefanya nini? Amekufa. Wakafanya nini?
Wakakimbia.
Because the power ya Wafilistina ilikufa.
Kwa sababu nguvu of Philistines died.
Na ndio maana walifanya nini? Walikimbia.
That's why they ran.
That's why, sir.
Lakini kama Daudi angeliuawa,
But if David could have died, fikiria
guess what? Wangelikuwa chini ya wanani? Ya Wafilistini.
they would have been under the Philistines.
Ndugu yangu, turudie kwanza nyuma huko. Samueli, hii Samueli wa kwanza sura yake ya 4.
Chapter 4,
Sura yake ya 4.
verse.
Let's go back. Sura yake ya 4. Are we there?
Yes.
Okay. Sikiliza. Hapa tena ni vita vingine vya Waisraeli na Wafilistina tena.
This is another battle.
8.
This is another battle.
8.
Tunasoma 8.
1 Samuel 4:8.
Samuel
Ole wetu.
Ole wetu.
Ni nani anayeweza kutuokoa kutoka kwa miungu hawa wenye nguvu?
Miungu hawa Wenye nguvu.
Hawa ndiyo miungu waliowapiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna jangwani.
Kila namna.
Jipeni moyo.
Jipeni moyo.
Na kufanya kiume enyi Wafilisti.
Na kufanya nini?
Kiume.
Kiume, muwe wanaume.
Enyi Wafilisti.
Enyi Wafilisti.
Msije mkawa watumwa wa Waebrania.
Atakaye win
Whomever will overcome, conquer,
ndio sasa utakuwa mtumwa wa ule mwenyewe amekupiga.
You will be the slave to one who conquered you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now you see that Tunaona kwamba hapa
Unaona hiyo? We're seeing that here,
wakati ambapo Israeli ilipopigwa hapa, sanduku la agano likabebwa.
the time Israel was beaten, the Ark of Covenant was taken away.
Likabebwa sanduku la agano.
It was taken away.
Aliyerudisha tena sanduku la agano alikuwa ni Daudi tena.
One who returned the Ark of Covenant was David.
That's right, sir.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Yes.
Sanduku la agano linaashiria neno la Mwenyezi Mungu.
The Ark of Covenant symbolizes the word of God.
Maana Sauli hapa alikuwa mfalme, hakuna hata siku alikumbuka kuleta sanduku la agano.
Because Saul here was the king.
Amen.
There wasn't a single day that he remembered to bring back the Ark of Covenant
Na mpaka gisi alivyokufa,
Amen.
until he died.
aliyerudisha tena sanduku la agano ni nani?
One who
Daudi.
Ni Daudi.
returned the Ark of Covenant was David.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ili sanduku lilibebwa,
But the Ark was taken.
hapa ni maneno ya Wafilistina wanaogopa,
These words of Philistines afraid.
maana sanduku la agano lililetwa na Waisraeli,
Because the Ark of Covenant was brought by Israelites.
lakini kwa sababu Israeli ilikuwa ikitenda makosa, dhambi zao zilisababisha sanduku la agano lipelekwe.
But because Israelites were sinning, their sins caused the Ark of Covenant to be taken away.
Ila hapa Wafilisti wanasema tupigane, tusipopigana tutakuwa watumwa wa Waisraeli.
But here the Philistines are saying, let's fight. If we don't fight, we'll be slaves of Israelites. Israel.
Pigane kama vile wanaume.
Let's fight like a man.
Hapa tena tunakwenda kuona kwenye 17 vita vingine tena.
We are seeing here on 17, another battle.
Goliati tena anawaambia kwamba mkinipiga, when you beat me
Yes, mkinipiga.
because I represent the whole team of Philistine.
Kwa sababu mimi
When you beat me, Wafilistina watashuka.
unaponipiga mimi, the Philistines will humble.
Na sisi tukiwaua nyinyi, nikikuua weye, huo upande wenu na nyinyi mtafanya nini?
And if we kill you, if I kill you, your side, you will humble.
Mtashuka. So here we have two men representing two groups.
Tuna wanaume wawili hapa.
Tunaelewa hapa?
Yes.
Group mbili.
Representing two groups.
Wakitambulisha group mbili.
Group mbili. Sasa hebu twende kwenye kitabu cha Wagalatia.
Let's go to the book of Galatians.
Galatians 5.
Sura 5.
Galatians 5. I want you to understand the things of God.
Nataka uelewe mambo ya Mungu hapa.
Wagalatia twende 5:16.
Verse 16.
Basi nasema nendeni kwa Roho, wala msizitimize kamwe tamaa za mwili.
Nendeni kwa Roho. Musitimize tamaa za mwili.
Kwa sababu mwili utamani kushindana na roho.
Mwili utamani kushindana na nini?
Na roho.
Na roho. Hapa tunaona kuna watu aina ngapi hapa?
We're seeing two different things here.
You see, there is a spirit and there is also flesh.
Kuna roho na kuna mwili.
Hapa tunaona Wafilistini na wanani hapa?
Here we're seeing Philistines and Israelite and Israelite.
Waisraeli. Two power in you.
Nguvu mbili ndani mwako.
Ndugu, endelea.
Na roho hushindana na mwili.
Na roho ushindana na mwili.
Kwa maana hizi zimepigana hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Hamwezi mkafanya nayotaka.
Lakini mkiongozwa na roho,
But when you are directed by the Spirit,
hampo chini ya sheria.
you are not under obligation of the law. Endelea ndugu.
Endelee. Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
When you follow the desire of your sinful nature, the results are very clear.
Ndiyo haya. Ndiyo haya.
Hapa sasa ni Wafilisti hapa.
This is the Philistines.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu you are already fell.
Kwa sababu umeshashindwa tayari.
Haupendi roho wa kuongozi.
You don't want the Spirit to lead you.
Kama ukishindwa na kuongozwa na roho, nguvu gani ambazo zitakuwa na nguvu ndani mwako?
If you failed being led by the Holy Spirit,
Ni mwili.
what power will have power over you? It's the flesh.
Jamani, tunasikilizana hapa. Utakuwa mtumwa wa nani sasa? Mtumwa wa mwili.
You'll be the slave of the flesh.
When you don't have the power in you.
Wakati una nguvu ndani mwako.
Please. Malenga, go there. Just stay there, Malenga. Stay there. Go there. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukishindwa na vita,
If you fail with war, battle, remember that
ukumbuke kwamba Goliati hapa anasema kwamba mkiniua mimi tutakuwa watumwa wenu.
Goliath here is saying, if you kill me, we'll be y'all's slaves.
Na sisi tukiua Goliati, tukiua Daudi, nyinyi mtakuwa watumwa wa nani?
And if we kill David, you'll be our slaves.
Mtakuwa watumwa wetu. Sasa ndani mwako muna nguvu hizi mbili, Roho wa Mungu kama iko ndani mwako kweli,
Now inside you, there's two power. If the Spirit of God is inside you truly, he will kill the work of the devil.
ataua kazi za ibilisi ndani mwako. Ila sasa ukiacha mwili ukubebe, haya sasa ndo matunda sasa haya
But if you let the flesh lead you, take over you, these are the fruits now.
Amen.
ya mwili kukushinda haya.
The flesh overcoming you, conquering.
Hawa ndo Wafilistini ndani mwako hao.
These are the Philistines inside you.
Ndugu wanasema nini pale?
What does it say here?
Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Mkiongozwa na Roho, hamko chini ya sheria.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati,
Matendo ya mwili ni dhahiri. Ndio haya. Uasherati.
Sexual immorality.
Ngoja twende pole pole hapa ndugu.
Let's go slowly.
Matendo ya mwili. Uasherati.
Sexual immorality.
Ndio maana unaona watu wanatembea uchi.
That's why you're seeing people walking naked.
Uasherati.
Sexual immorality.
Hiyo yote ni matendo ya nini? Ya mwili.
mwili,
That's the fruit of the flesh.
It's everywhere. Nini tena ndugu?
Kila fasi.
Uasherati,
Uasherati,
uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu,
uchafu, ufisadi, ibada za sanamu. Hiyo ni kwa sababu mmeacha ibilisi awatawale.
That's because you've let the devil reign upon you.
Uchawi.
Uchawi,
Sorcery.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Hiyo yote ni kwa sababu roho haiko ndani mwako tena.
That's because the spirit isn't inside you anymore.
Usiniambie kwamba una Roho Mtakatifu lakini bado una uchawi vile vile.
Don't tell me that. You have the Holy Spirit.
No.
Yet you still have witchcraft.
Giza, nuru na giza haviwezi vikaendana kwa pamoja.
The light and the darkness can never walk together.
Daudi na Goliati hawawezi wakatembea kwa pamoja.
David and Goliath, they can never walk together.
Kazi yao ni kufanya nini?
The work is to fight.
Ni kupigana. Ila sasa ni wewe ndani mwako.
But it's you. Inside you.
Daudi alikuwa he was a brave man.
Daudi alikuwa mtu shujaa.
Alikuwa shujaa na ndio maana alishinda.
He was a brave man. That's why he conquered.
Ingine nini tena ndugu tumalizie?
Uchawi,
Uchawi. Tena nenda ndugu.
usuda, ulevi,
Usuda, ulevi. Nenda ndugu.
ulafi na mambo yanayofanana nayo.
Ulafi. While the parties and the other sins like this. Let me tell you again, and I've been, and I let me tell you again as I have before, that anyone living that sort of life will not inherit the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kwenye Warumi haraka haraka. Warumi 8.
Romans chapter 8.
Twende Warumi 7 kwanza. Warumi 7.
Chapter 7, book of Romans.
Warumi 7. Tuko pale.
Ndio.
Are we there?
Twende mstari wake wa 14.
14.
7:14 kitabu cha Warumi. Kwa maana
Romans 7:14.
twajua ya kuwa torati asili yake ni
Let's go 23. 23.
23.
Verse 23.
Lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu.
Viungo vyangu. But English said, but there is another power within me that is at war with my mind. This power makes me a slave to the sin that is still within me.
Wow.
That's what said. There is another power. Kuna nguvu zingine.
Kuna nguvu zingine. There's another power.
In you there is another power.
Ndani mwako kuna nguvu zingine.
Lakini sasa hizo nguvu zingine, ndugu endelea hapo.
But that other power,
25.
Na kunifanya mateka wa ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. 24. Ole wangu maskini mimi. Ni nani atakayeniokoa na mwili huu
Nani atakayeniokoa na mwili huu?
wa umauti?
Nani ambaye atakuja kwenye vita? Sisi Waisraeli tunapambana.
who will come to battle us Israelites were fighting, where Goliath is, who will save me with this body?
Goliati iko. Nani ataniokoa na mwili huu? Hapa tunaona mwanaume ambaye anajua madhaifu yake.
We are seeing a man who knows his weaknesses.
You see?
Ujue madhaifu yako.
Know your weaknesses.
Hata kama iwe tamaa, hata kama ni roho ya uchawi ndani mwako, haijalishi uwe ni mkunywa pombe, uwe wewe uko addicted na wanawake.
Even if it's lust, desire. Even if it's the spirit of witchcraft inside you, it doesn't matter. Or you are drunkard. You are addicted to women's.
You see?
Amen.
Just ask yourself, who is going to save me with this power?
Jiulize, ni nani atakaye kuokoa na huo mwili?
You need to know yourself.
Inabidi ujijue.
Lakini ujue kwamba kuna Daudi.
But know that there's David.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Daudi anaashiria tu Kristo Masia.
Here David symbolizes Christ the Messiah.
Maana Kristo anaitwa mwana wa nani?
Because Christ is called
Wa Daudi.
Mwana wa Daudi.
Son of David.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na ufalme wa Daudi, ilisemekana kwamba ufalme wa Daudi utakuwa ni ufalme wa milele.
In the kingdom of David, it's being said that the kingdom of David will be forever.
Mwana wa Yese.
Son of Jesse.
Endelea ndugu, 25 inasema nini?
25 tunasoma. Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Namshukuru Mungu Kwa nani? Nani anashukuriwa hapa?
Namshukuru Mungu.
Jesus Christ.
Ni kama vile they saw David, thank God David is here now.
Ni kama vile walimuona Daudi wakasema, oh, ashukuriwe Mungu, Daudi yuko hapa.
A man who is anointed.
Mwanaume ambaye amepakaliwa mafuta anaenda kupigana na Wafilisti.
He is going to fight the Philistine. Because the oil of God, the anointing of God is on top of David.
Kwa sababu mafuta ya Mungu, mafuta ya Mungu iko ndani juu yake.
And he is going to fight the giant.
Na anaenda kupigana na yule giant.
Hallelujah Bwana. Hapa Paulo naye anasema anashukuru nani ndugu?
Mungu.
Paul is saying here, I thank God.
Namshukuru Mungu. Endelea ndugu.
Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
Kama ni hivyo, kwa akili zangu Okay, endelea. Endelea 8, 8 now 1.
8. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu.
Sasa basi hakuna hukumu Walio wapi?
Katika Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu. I have so many stuff to shoot. Oh man, let's go to 8, 8, 9. 8, 9.
Sura 9.
Tunasoma.
8, 9.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu,
Ikiwa kweli Daudi iko kwenye vita.
If truly David is in the battle,
Endelea ndugu.
Nanyi amuifuati mwili,
amen.
You are not controlled anymore. But you are not controlled.
bali mwaifuata Roho.
Unafuata nani?
Roho.
Ikiwa if the Holy Spirit is in you, ni yeye ambaye atakaye kuongoza sasa.
If kama Roho wa Mungu yuko ndani mwako, it's him who will lead you.
You see that?
Unaona hiyo?
Ndugu yangu, rudia kule kwenye tulikuwa. Kama kweli, if, let me read in English.
If truly, kama,
But you are not controlled by your sinful nature. You are controlled by the Spirit if you have the Spirit of God living in you. And remember that those who don't have the Spirit of Christ living in them do not belong to him at all. And the Christ living with you, so even though your body will die because of sin, the Spirit gives what? Life.
Amen.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Roho wa Kristo ndani mwako inapatia mwili wako nini?
The Spirit of Christ gives your body life.
Uzima. Uzima ni nini?
What is life?
Uzima ni nini?
What is life?
Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
The wages of sin is death.
Mauti. Lakini sasa kama una uzima, kama una roho ndani mwako, kazi ya roho, the work of the Spirit is to kill
But if you have life, if you have the Spirit inside you, the work of kazi za roho ni kuua.
yote ya dhambi ndani mwako.
It's killing all of the sin inside you.
Tumalizie na Yohana 3 kule kwenye tulikuwa ndugu.
1 John chapter 3.
Yohana wa kwanza, First John. Kule kwenye tulikuwa na tumalizie hapa.
Where we were.
Yohana 3:8.
Yohana 3:8. First John 3:8.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Atendaye dhambi ni wa nani?
Ni wa Ibilisi.
Because you don't have Goliathi kama anakuongoza,
If Goliath is leading you,
kama Goliathi anakushinda,
if Goliath conquers you, you'll be a slave of Philistines.
utakuwa mtumwa wa nani? Wa Wafilistini. Kama Roho Mtakatifu haumwachii akuongoze, utakuwa mtumwa wa nani?
If the Holy Spirit, you don't let him lead you, you'll be a slave of sin.
Wa dhambi. You see?
Amen.
Amen.
This is why you're gonna hate.
Na ndio maana utachukia, ndio sababu utachukia.
Utakuwa malaya.
You'll be a prostitute.
Utawanga.
You do witchcraft.
Utakunywa pombe.
You get drunk.
Utafanya vyote venye unapenda.
You do whatever you want to do.
Maana uko chini ya nani? Ya Goliathi,
Because you
That's
uko chini ya
under
right. That's right.
Ibilisi.
Goliath, you under the devil.
Haleluya Bwana.
Amen.
Kristo haiko ndani mwako.
Amen.
Christ isn't inside you.
Ama kama alikuwa ndani mwako ila umemfukuza.
And if he was inside you, You have chased them away.
Maana unaweza ukamfukuza vile vile.
Because you can chase
That's right.
See?
Christ away from inside you.
Yes.
You can have a Christ, but you don't use the power.
Unaweza ukawa na Kristo ila utumikishi ile nguvu.
Fasting all the time.
Kufunga kila muda.
Praying all the time.
Kuomba kila muda.
Take the Lord seriously.
Taking the Lord seriously.
Stay away from social media.
Kukaa mbali na social media.
That's right.
Stay away from worldly parties.
Man.
Kukaa mbali na masherehe za ulimwengu.
Cleanse in prayers.
Kudumu katika maombi.
Ndugu yangu, endelea, endelea, keep going.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Atendaye dhambi ni wa nani? Tangu mwanzo.
Kwa kusudi ili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili tuzivunje kazi za Ibilisi.
Kwa kusudi mwana wa Mungu alidhihirishwa Kazi za nani?
Za Ibilisi.
Funga Biblia yako.
Close your Bible.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
If you see people behaving the way they are behaving, ni kwa sababu kazi ya Roho haitendeki ndani mwao.
Kama unaona watu wanenenda kama jinsi wanavyonenda, that's because the work of the Spirit isn't being done inside them.
That's right.
You need to be filled with the Holy Spirit.
Inabidi ujazwe na Roho Mtakatifu.
And not only the Holy Spirit.
Sio tu Roho Mtakatifu.
Walk according to the word of God.
Tembea sawa sawa na neno la Mungu.
Acha Bwana avunje hiyo kazi ndani mwako.
Let the Lord break the work inside
Amen.
You see?
you.
Don't be joking here.
Usikuwe unatania hapa.
That's right.
Hapa tuko fasi ambapo
Here we are at a place that
kondoo iko kwenye madhabahu.
the lamb, the sheep part is on the altar.
Altar, yes. Tunakata kondoo kwenye madhabahu.
We're cutting the sheep on the altar.
Remember that kondoo ikiwa kwenye madhabahu inachinjwa.
Kumbuka hiyo. When the sheep was on the altar, it's being slaughtered.
Wewe ni kondoo.
You are a lamb.
Acha neno la Mungu ambaye ni kisu likuchinje.
Let the word of God, which is a knife, kill you.
Na tuko hapa, ambaye anaweza kutushindia
And we are here. One who can win for us, it's the Holy
ni Roho Mtakatifu ndani mwako.
Amen.
So take him seriously.
Spirit inside us. So mchukulie serious.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Walk in holiness.
Tembea katika utakatifu.
Don't be so, usiwe baridi.
Don't be cold.
Don't be cold.
Usiwe baridi.
Have a moment
Uwe chukua muda, uwe na muda na Mungu.
with God. Fix yourself.
Jitengeneze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliokufa hawawezi wakafufuka hapo.
Those who are dead cannot resurrect.
But you, the Lord has given you the breath today.
Ila wewe Bwana amekupatia pumzi leo.
Don't joke with this chance.
Usitanii na hii.
Don't joke with the Lord.
Usitanii na Bwana.
Take him seriously.
Chukulie it serious.
Walk according to his will.
Tembea kadri ya mapenzi yake.
And when he comes to take his church, be among those people who are taking him seriously.
Na anapokuja kulichukua kanisa lake, uwe katikati ya wale watu ambao wanamchukulia serious.
But wache kwanza Goliati apigwe ndani mwako.
Let Goliath be beaten up inside you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lile jiwe lilikwenda kwanza kumwangusha Goliati.
The stone, he went and make him fall.
Na iko jiwe tu,
And it wasn't only a rock.
wakakamata nini? Na kisu nayo.
They also took a knife as well.
Neno la Mungu ni jiwe.
The word of God is rock.
Na vile vile ni mpanga.
It's also a sword.
It's a stone,
Ni jiwe.
That's right.
but it's also a sword.
Lakini pia ni mpanga.
Unafikiri jiwe ni kufanya nini?
What do you think the stone is to do?
Daudi alitumikisha mpanga kufanya nini?
What do you think he used the sword
Kukata nani?
Goliath.
to do?
Kukata Goliati.
He cut it, Goliath, his head.
Alikata nini? Kichwa.
Cut it,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Goliath, his head.
Kila kitu ndani mwako kitakatwa na kisu ambayo ni neno la Mwenyezi Mungu.
Everything inside you will be cut with the knife, which is the word of God.
Amen.
Na ndio maana tunaimba nini?
That's what we say.
Neno la Mungu ni nini?
Ni upanga.
Inakatakata nini?
Dhambi zote.
Tabia mbaya, all the sinful nature inside us.
Tabia zote zilizo chafu. Simama basi uimbe hiyo mwimbo.
Bad character inside us.
Ni mupanga injili ye.
Ni mpanga.
Ni mupanga injili ya Yesu.
Ni mpanga.
Ndo maana tunawaambia ni mpanga. Ndo maana tunawaambia ni, lakini inaponya injili ye, inaponya, inaponya injili ya Yesu inaponya.
Ndio maana tunaambia ni mpanga. Inaponya,
Ndo maana tunawaambia inaponya.
inaponya, ndio maana tunawaambia inaponya, ndio maana tunawaambia inaponya.
Ndo maana inaponya. Omba kwa Mungu akuwezeshe. Pray so the Lord can fight on your behalf. Let's all pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, bila wewe e Bwana hatutaweza lolote. Ninaomba Roho wako aweze kuwa juu yetu, uweze kutuepusha Bwana na yote ya dhambi, uweze kutuepusha